بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya ya nadhmi ya Waraqati ikiwa tumefika katika kauli ya Shekhe, babu usulil fiqh. Asema Shekhe rahimahullahu ta'ala alayhi wa nafa'ana Allah biulumihi fi ad-darin, babu usulil fiqh, mlango wa usulul fiqh, yani atazungumzia usulul fiqh kiufupi tu. Naam. Hapa kidogo atataja baadhi ya mabadi ama atataja taarifu ya usulul fiqh, na hii taarifu ni katika almabadi al-ashara kama tunavyojua, na ametaja hii taarifu manake ndio jambo la muhimu zaidi taban. Na ama zile mabadi zingine yoyote ambaye atakuwa amesoma Waraqati, mara nyingi mashekhe zetu hutupa zile mabadi, yani tukazijua. Naam. Kwa hiyo anasema shekhe, babu usulul fiqh. Kwanza kabisa huwa tukumbushwa twairibu vipi anawin, unwani yoyote. Ukiona hapa imeandikwa babu usulul fiqh ama kitabu alwaraqati ama kitabu nadhmi alwaraqati ama faslun fi kadha, kitabu tahara, kitabu salati. Vipi tutairibu hizi anawin? Unwani yoyote ama tuseme unwani nyingi, ghaliban ile unwani waweza kuiribu kwa njia nyingi, karibu nne, na tutazitaja zote kwa haraka haraka inshallah. Kwanza waweza kusema babu usulul fiqh, useme babu ni khabar, khabarun li mubtada'in mahdhuf takdiruhu hadha babu usulil fiqh. Tamam, hiyo ni irabu namna ya kwanza, na ndio rahisi zaidi na ndio bora zaidi. Wengi katika mashaka zetu wasema bora tu tuiribu hivi, wasema tu babu khabarun li mubtada'in mahdhuf takdiruhu hadha, ay hadha babu usulul fiqh, usulil fiqh. Haya, au useme babu usulul fiqh, babu usulil fiqh hadha mahalluhu, babu uiribu yani mubtada li khabarin mahdhuf, mubtada li khabarin mahdhuf, kama kumaanisha babu mubtada li khabarin mahdhuf takdiruhu babu usulul fiqh hadha mahalluhu, yani hii ndio sehemu yake babu usulul fiqh. Na pia unaweza kuifanya ni maf'ul bihi. Angalia, unaweza kuifanya pia nini maf'ul bihi, ukasema baba usulil fiqh. Yani vipi kumaanisha, ama kukadiria vipi? Kadiria iqra baba usulil fiqh ama khudh baba usulil fiqh, chukua mlango wa nini wa usulul fiqh. Tamam. Na irabu ya nne ama namna ya nne ni khas kwa alkufiyina. Alkufiyuna hao wanasema kina hausi, kama tunavyojua kuna madhehebu mawili umuman, kuna basriyina na kufiyina asalatan, kisha itakuja mambo ya hijaziyina, mambo mengine. Naam, hawa alkufiyuna na basriyuna wana khilafu katika hii irabu ya nne. Ni vipi? Ni useme babi usulil fiqh, ni uiweke ni majruri, uifanye uijalie ni majruri. Kivipi? Yani watakwambia kufiyuna ni kwa mfano useme iqra min babi usulil fiqh. Na hapa khilafu iliyoko ni kuwa je, yafaa ile harfu jarri ifutwe na bado ifanye kazi? Hal hadha yajuzun? Hal hadha jaizun? Yajuzu ati ile harfu jari tuifute lakini bado ifanye kazi? Hapa ndo khilafu ilipo. Lakini albasriyuna wasema la, haiwezekani, ikiwa harfu jar haiko basi haifanyi kazi. Kwa hiyo huwezi kusema babi usuli alfiqh kisha useme hadha majrurun wa harfu jar mahdhuf, la, hakuna. Tamam, hiyo ndio kauli ya Basriyin, lakini Kufiyun wasema la, waweza kusema. Naam. Kwa hiyo upande wa irabu imekuwa ni rahisi, babu usuli alfiqh. Na maulama watuambia nini hikma ya kufanya tabwib, ya kugawanya gawanya vitabu kwa fasli, kwa tabwib, kwa kitabu. Yani utaona kwa mfano kitabu fulani kimegawanywa kwa namna nyingi.
Mutuni zile za maulama wetu zimegawanywa kwa namna nyingi. Yani utaona kwa mfano Al-Muqaddima Al-Hadramia imegawanywa. Kwanza utaanza kitabu tahara, kisha chini ya kitabu tahara kuna faslun fil wudhui, faslun fi tayammum, faslun fi kadha, faslun fi kadha, au babul wudhui. Kisha chini ya babul wudhui kuna faslun fi nawaqidhil wudhui, faslun fi arkanil wudhui, kama hivyo. Hizi tabwib na huku kugawanya gawanya hivi vitabu kwa vipande vidogo vidogo, nini faida yake? Nini hikma yake? Maulama watuambia hikma yake ni kumtia nishati yule mwanafunzi, ni kumsaidia yule mwanafunzi. Wewe fikiria, lau ingekuwa kile kitabu chote kimeandikwa hakuna kugawanywa, wewe ukianza tu la yasihu at-taharatu illa bima yusamma ma'an mutlaqan, kisha waendelea tu endelea tu endelea tu, kila ukiingia, yani ukiingia masala ya udhu hakuna kigawanyo. Yani wewe kuanzia mwanzo kitabu mpaka mwisho hakuna kigawanyo, itakuwa kidogo kuna nini? Kuna malal, kuna malal, kuna kuchoka, utaona kama hiki kitabu tutamaliza lini? Lakini kila ukimaliza fasl wasikia raha, oh, inshamaliza kitabu tahara labda, inshamaliza kitabu gani, inshamaliza kitabu gani, kwa hivyo bado kidogo labda nitamaliza, wa hakadha. Basi ile kugawanywa gawanywa ni kumsaidia yule msomaji asifanye nini? Asipate malal, asipate kuchoka, kuchoshwa na kile kitabu. Naam, hii ni katika hikma kwa nini vitabu vimefanyiwa nini tabwib. Na hili neno babun, babun maana yake kilugha ni sehemu ya kuingia kitu au kutoka. Almadkhal fi shay'in, yani sehemu ya kuingia kitu au ya kutoka. Na katika kamusi zingine wanasema furjatun min satir, ni furja, ni sehemu ya kupita, ni nafasi katika kuta ama katika sehemu ambayo imefanya nini, imestirika. Yutawassalu man fil khariji ila dakhil wal aks, yani ile sehemu hutumika kwa yule aliyoko nje kuingia ndani na pia hutumika kwa yule aliyoko ndani kufanya nini, kutoka nje. Hii ndio maana ya babun, yani kilugha. Lakini kiistilahi sasa kwenye vitabu kama hivi, vitabu vya elimu, istilahi maulama wanasema alfadhu makhsusa dallat ala maanin makhsusa. Hizi ni alfadhi makhsusa ambazo zinadulisha, zinabeba, zinaeleza maana makhsus, si eti maana zote, la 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 la. Sasa utapata alfadhi hizi kama hapa akizungumzia babu usulul fiqh, utapata alfadhi zilizoko hapa zazungumzia usulul fiqh. Tukienda kwingine atazungumzia kwa mfano babul amri, utaona yale maneno ama yale maneno yaliyoko chini ya mlango ule yanazungumzia nini? Masaili yanayohusiana na amri ya kutoka kwa Bwana Mtume ama kutoka kwa Allah jalla jalalu. Kwingine kwa mfano babu nahi, utaona zile alfadhi zilizoko pale zinazungumzia maana inayofungamana na nini? Makatazo, wa hakadha. Kwa hivyo lughatan istilahan ni alfadh makhsusa dallat ama tadullu ala maanin makhsusa. Naam. Na asli ya hii bab ni bawabun, asli yake ni bawabun. Kama tunavyojua hakuna thulathi ambayo asli yake ni alifu, lazima ile alif. Kwa mfano babun, ile kuna be kisha kuna alif, kuna be. Sasa hii alif hii si asli, bali imebadilika, ilikuwa imma ni ye ama imekuwa ni nini? Ni wao. Sasa vipi tutajua asli yake ni ye ama ni wao? Maulama watuambia kuna ndia nyingi, weza kuifanya tasghiri, weza kuifanyia tasghiri, weza kuifanyia jam'i. Kwa mfano bab, tuangalie tuseme jam'i yake itakuwa nini? Abwabun. Basi unajua pale asli ni wao, asli ile alif kule ni wao. Kwa sababu gani? Tulipofanya jam'i ikawa ni abwa, ile ni wao. Ama weza kufanya tasghiri ukasema buwaibun, buwaibun kijimlango, buwaibun, tukaona ile alifu imerudi imekuwa asili yake ni nini? Ni wao. Kwa hivyo asli ya neno babun ni bawabun, ni bawabun. Naam. Asema babu usuli alfiqhi, babu usuli alfiqhi. Na hii ni murakkab idhafi طبعا, yani usul ni mudhaf na mudhaf na fiqh ni mudhaf ilayh. Babu pia hapa ni mudhaf na usul ni mudhaf ilayh, sio? Na usul ni mudhaf ya pili na alfiqhi ni mudhaf ilayh. Kwa hivyo hili neno usulul fiqhi tarkibu hini ni tarkib idhafi, ni mudhaf na mudhaf ilayhi, lakini ikabadilishwa ikawa sasa ni laqabu ya ilmu hii, yani ikanukuliwa ikafanywa nakli, ikawa sasa ukisema tu neno usulul fiqh moja kwa moja yajulikana ni hili ni jina ya ilmu fulani. Kama vile fiqh ni jina ya ilmu fulani ya kujua ahkam za kisheria, kama vile nahau ni kujua ahkam za kinini, za kinahau, za kiirabu, kama vile sarfa ni kujua ahkam za kisarfa. Basi usulul fiqh ikawa sasa imekuwa ni nini? Imekuwa ni laqab, imekuwa ni jina khas kwa hii ilmu ambayo tutafanya nini, tutaizungumzia katika madarasa haya. Tamam. Asema babu usulul fiqh. Haka Usul alfiqhi lafdhan wala lafdhan laqaba lilfanni min juz'aini qad tarakkaba. Asema shekhe, haka usul alfiqhi, chukua. Haka hapa ni ismu fi'il amri, sio? Maana yake ni chukua, khudh, maana yake ni chukua. Kwa hivyo haka ismu fi'il amr, usula ni maf'uli. Haka usul alfiqhi, chukua usulul fiqhi. Lafdhan, hii lafdhi hii sasa atazungumzia hii chukua hii usulul fiqh lafdhan, yani lafdhi yake ataieleza taarifu yake. Laqaban, na upande pia wa nini, ikiwa ni laqabu ya hii ilmu kama tulivyosema imekuwa ni alam sasa. Na hii lafdhan hapa ni tamyizi, sio? Yani haka usulul fiqh lafdhan, mimi nitakueleza usulul fiqh yani, lakini kwa upande gani? Ikiwa ni nini? Ni lafdhi. Kwa hivyo hapo ni tamyiz. Kisha laqaban, yani hala kaunihi laqaban. Tamam, haka usulul fiqh lafdhan laqaba, yani chukua usulul fiqh min haythu annahu laqab. Chukua, nitakufahamisha mimi usulul fiqh kwa namna ya kuwa ikiwa ni nini, ni laqabu ya hii ilmu. Asema lilfanni, ay laqaban lilfanni, ni laqabu ya hii fanni, ya hii ilmu, ya hii fanni ambayo tutaisoma. Asema min juz'aini, min juz'aini qad tarakkaba. Hii jar na majrur hapa ni min juz'aini ni mutaalliq bile tarakkab, yani tarakkaba min juz'aini. Tumefahamiana, tarakkaba min juz'aini, na ile alif ni alif al-itlaqi, hakuna wasiwasi hapo. Tamam. Asema lilfanni min juz'aini qad tarakkaba, yani chukua usulul fiqh, hii lafdhi usulul fiqh ikiwa ni laqabu ya hii fanni, lilfanni min juz'aini qad tarakkaba, imejengewa kwa nini? Kwa vipande viwili, kwa vipande viwili, kwa maneno mawili. Tamam. Na hapa yeye anasema imejengwa kwa vipande viwili, lakini maanake hapa tutarajia kwa mwanafunzi ashasoma ile matni ya Waraqati, kwa hiyo kidogo kutakuwa na tawasui hapa. Hapa yeye amesema min juz'ain, lakini kihakika ni min thalathati ajza, imejengewa kwa vipande vitatu. Mtu aweza kuuliza vipande vitatu ni vipi? Kipande cha kwanza tunajua ni usuli, kipande cha pili ni fiqh, wazi. Kuna kipande cha tatu ambacho kipande cha tatu ni an-nisba, an-nisba baina usuli wal fiqh. Lau ingekuwa hakuna nisba haingeweza lafdhi hii kujengeka. Hii nisba hakuitaja shekhe kwa sababu gani? Hiki ni kitabu cha mubtadiina, ni kitabu cha wale wanaoanza, wale maulama waliotangulia hiki kitabu, yani zile zama zilizotangulia kitabu hiki ni cha watoto sana, lakini lil asaf tumefika katika zama ambayo kitabu hiki tunahitaji watu ambao ni wasomi kisawasawa ndio waweze labda kukieleza, ingawa asli yake ni kitabu cha mubtadiina, ni kitabu cha wale wanaoanza ilmu ya nini, ya usulul fiqh. Sasa kwa sababu ya hiyo hakutaka kusema tarakaba min thalatha ajza, imejengewa kwa juzi tatu, kwa vipande vitatu, kwa sababu kile kipande cha tatu ni ngumu, kuna ugumu kumueleza nani yule mwanafunzi ambaye ni mubtadi. Ndo akasema tarakaba min juz'aini. Hata pia asli ya Waraqati amesema hivyo hivyo, yani murakabun min juz'aini, ni imejengewa kwa nini? Kwa vipande viwili, lakini kihakika kuna kipande cha tatu kilichofichika na ni anisba baina almudhaf wa almudhaf ilayhi. Tamam. Asema lilfanni min juz'aini qad tarakaba. Na kama tunavyojua tarakab ni kujengewa, na kuna kitu wanatuambia maulama, kuna tarkibu na kuna taalif. Kuna tarkib na kuna taalif. Nini tofauti ya hivi vitu viwili? Wanatuambia tarkib ni kuunganisha maneno mawili tu mutlaqan. Ukiunganisha maneno yote mawili basi ile inaitwa nini? Tarkib. Hata kama yale maneno hayana nini, hayana munasaba wowote, ile inaitwa tarkib. Lakini ukisema taalif ni kuunganisha maneno na yale maneno kuna munasaba fulani ndani yake. Kwa hiyo utapata kuwa tarkib aamu min at-taalif. Tarkib ni pana kuliko nini? Kuliko taalif. Taalif ni kujenga, kuleta maneno mawili au zaidi kwa pamoja, lakini kuwe na munasaba fulani. Kwa mfano mubtada khabar, mudhaf mudhaf ilayh, tamam. Lakini tarkib ni kuleta tu maneno mawili hata kama hakuna munasaba. Kwa mfano useme Zaid Amr, Zaid na Amr, haya umesema tu hiyo moja kwa moja inaitwa tarkib, lakini haitwi nini? Taalif. Taalif lazima kuwe na ulfa, lazima kuwe na munasaba baina ya yale maneno ambayo umefanya nini, umeyajenga. Wanasema na tarkib ina aina, kuna anwaa tarkib, anwaa tarkib, kuna tarkib hapa, tarkibu ili anayokusudiwa hapa taban ni mudhaf na mudhaf ilayh, na hii huitwa at-tarkib al-idhafi, at-tarkib al-idhafi.
Tamam, yani tarkibu ya mudhafa na nini na mudhaf ilayh. Na kuna tarkib inaitwa tarkib mazji, kuna tarkib inaitwa tarkib adadi, kuna tarkib inaitwa tarkib tawsifi, kuna tarkib inaitwa tarkib isnadi, kuna tarkib, kuna tarkib, kuna tarkib. Tarkib mazji ni mfano kwenye nahau utajua, kwa mfano useme Ba'labak, ama useme Hadramaut, ile ni tarkib mazji, ni maneno mawili hadara, hadara na kuna nini maut, kuna ba'la na kuna bak, bik. Sasa hizi ama hii inaitwa tarkib mazji. Kisha kuna ama upande wa maana ni sehemu nyingine hugusiwa hapa, tutagusia maana, tutataja tu mifano. Kuna tarkibi idhafi, na ndo hii kama hii usulul fiqh, kitabu Amrin, ghulamu Zaidin, hizi zote ni tarkib idhafi. Kisha kuna tarkib adadi 13, 14, hiyo ni tarkib adadi. Kuna tarkib tawsifi, hii ni kitu na naati yake. Kwa mfano useme Zaidun al-alimu, jaa Zaidun al-alimu, Zaidun al-alim, huyu ni nini? Hii ni tarkib tawsifi, imemsifu yani. Kisha kuna tarkib isnadi. Tarkib isnadi ni mubtada na khabar. Kwa mfano useme Zaidun qaimun, hii inaitwa tarkib isnadi. Na pia fi'il na fa'il, useme jaa Zaidun, hii ni tarkibu nini? Tarkib isnadi. Wa hakadha. Hizi ni anwa za tarkib, lakini kama tulivyosema almurad hapa, makusudio hapa, mapendeleo hapa ni yani gatarakaba ay gatarakaba tarkiban isnadi, afwan idhafiyan, imejengewa hili neno usulul fiqh limejengewa kwa vipande viwili. Imejengewa mjengeo gani? Jengeo la idhafi, ya kuwa ni idhafa. Tamam. Asema shekhe al-awwalu al-usulu thumma athani al-fiqhu wal-juz'ani mufradani. Asema kipande cha kwanza, amesema imejengewa kwa vipande viwili. Asema kipande cha kwanza al-awwalu al-usul, cha kwanza ni usul, thumma athani, kisha kipande cha pili al-fiqhu, ni neno al-fiqh. Kisha akwambia asema wal juz'ani, na hivyo vipande viwili mufradani ni nini? Ni mufradi mbili, yani kila moja nini? Ni mufrad. Hapa laweza kuja swali moja kwa moja, yani mwanafunzi aweza kulahidh, vipi ni mufrad? Neno usuli si mufrad, asl ndo mufrad, lakini usul ni jam'i. Sasa hapa mbona Sheikh amesema mufradani? Naam, hata katika nafikiri sharhi ya Imam al-Mahalli alibainisha masala kama haya, yani mufrad mugabil litarkib, mufrad mugabil litarkib la mugabil liljam'i. Yoyote upande wa nahau huwa tusomeshwa katika vitabu vidogo vidogo tu, huwa tuambiwa kuwa mufradi ina maana nyingi, ina takriban maana kama nne, yani ama tuseme inatofautiana kulingana na ule mlango ambao mufradi imetumika. Kwa mfano mufradi katika mlango wa irabu unaambiwa ni kullu ma laysa bijam'in, la ma laysa bimuthanna wala jam'in wala mulhaqan bihima wala min asma'il khamsa. Hii ndio mufradi katika nini? Katika irabu. Lakini katika kilugha mufradi ni kitu chochote ambacho si muthanna wala si jam'i kilugha. Angalia kuna tofauti kidogo. Kisha katika mlango kwa mfano wa nida utaambia mufrad ni ile ambayo si murakkab. Ushaona? Kwa hiyo afwan, mufrad utaambiwa ni ile ambayo si mudhaf ama si shibhu mudhaf, sio? Wa hakadha. Kwa hiyo milango ni tofauti tofauti. Mufrad mara nyingine hutumika kuwa ni muqabil, ni kitu ambacho ni kinyume cha nini? Kinyume cha tarkib. Mufrad katika milango mingine, katika mlango wa manatika, almantiqiyina, wanatuambia almufradu huwa ma dalla juz'u ma afwan ma la yadullu juz'uhu ala juz'i ma'nah. Almufradu huwa ma la yadullu juz'uhu ala juz'i ma'nahu. Mufradi ni neno ambalo baadhi yake haiashirii ama haidulishi maana ya kamili. Yani kwa mfano wanatuambia Zaid, neno Zaid, Zaid tutasema hili ni mufradi. Hata almuslimuna upande wa irabu si mufradi, lakini upande huu ambao sisi tunazungumzia sasa hii ma la yadullu juz'uhu ala juz'i maana, hii ni mufrad. Almuslimuna hii ni mufrad. Kivipi? Kwa sababu lau utatoa wau peke yake, je, wau ama nuni, utoe wau na nuni uache tu almuslim, je, wau na nuni inaashiria maana alkul? La, haiashirii maana ya neno lote. Ukishatoa wau na nun basi ile maana inavunjika pale pale. Tukienda kwenye Zaid, lau utasema Zaidun, kisha utoeleze, utasema ze ni Baadhi, yani ni juz'i, ni kipande cha nini, cha neno lote ambalo ni Zaidi. Je, ile ze inaashiria maana ya Zaidi kwa ukamilifu? La, haiashirii. Kwa hiyo hili neno linaitwa ni mufrad. Lakin almurakkab huwa ma yadullu juz'uhu, huwa ma yadullu juz'uhu ala juz'i maanahu. Murakkab ni neno ambalo juz'i yake linaashiria juz'i, inaashiria maana juz'i ya yale maneno mawili. Mfano usulul fiqh, mfano kitabu Zaidin. Kitabu Zaid, la wewe utatoa neno kitabu, tutakwambia yani kitabu Zaid ni kitabu cha Zaidi. Sasa lau utatoa neno kitabu peke yake na Zaidi peke yake, tutasema kitabu ni kipande. Yani angalia kitabu Zaid, hii ni murakkab. Kwa sababu gani ni murakkab? Lau utatoa juz'i ya hii murakkab, utaona inaashiria maana ya alkul. Kivipi? Lau utatoa neno kitabu katika kitabu Zaid, ukitoa neno kitabu tutafahamu kitabu. Kwa hiyo tumefahamu juz'i ya maana ya kitabu Zaid. Lakini lau tukirudi katika neno Zaidi peke yake, sasa si kitabu Zaid, lau tutasema Zaid kwa mfano Zaid, lau utatoa ile ze, je, ze itakufahamisha huu ni mkono wa Zaidi ama ni kichwa? La, la, la. Sijui kama hapa imefahamika, eh? Lakini almurad huna aliposema mufrad, asema mufrad ay mugabilun litarkib, laysa mufradan mugabilan lilmuthanna au la la au jam'i la. Kwa hivyo hapa akisema mufrad ay almufrad almugabil au mugabilun litarkib. Asema Sheikh, fal aslu ma alayhi ghayruhu buni. Beiti nyingine, beiti ya 11 asema fal aslu ma alayhi ghayruhu buni wal far'u ma ala siwahu yambani. Akwambia fal aslu, basi hiyo asli. Fa hapa ni faul fasiha, hivyo Arabu wasema hii waita hii ni faul fasiha, yani afsahat an jawabi shartin muqaddar, afsahat an jawab shartin muqaddar. Maana yake nini? Akwambia haka usul الفقه لفظا لقبا للفن من جزئين قد تركب الأول الأصول ثم الثاني الفقه والجزآن مفردان. Sasa akwambia usulul fiqh imejengewa kwa maneno mawili, ya kwanza ni usuli, ya pili ni alfiqh. Kisha akwambia fal aslu, yani kama akwambia sasa ukishajua haya yalotangulia, ukishajua kuwa hii neno usulul fiqh imejengwa kwa maneno mawili, asli ama usuli na fiqh, basi linalofuata jua hivi. Akwambia fal aslu, faul fasiha, asli ni mubtada. Akwambia fal aslu ma alayhi ghayruhu buni. Asli, neno hili asli ni kitu ambacho kitu kingine kimejengewa juu yake. Ma alayhi ghayruhu buni, yani ni kitu ambacho juu ya hii asli kitu kingine kimejengewa. Kwa mfano ukisema asli ya mti, mzizi, yani asli ni mzizi. Ukisema mzizi wa mti, mzizi wa mti kuna vitu vingine vimejengewa nini? Vimejengewa juu ya ule mzizi. Ndio maana ya asli kilugha. Tamam. Wal far'u, na far'i yani matawi, wal far'u ma ala siwahu yambani. Far'i ni kitu ambacho hicho kitu sasa kinajengeka kwa kitu kingine, yani yale matawi yanajengeka kwenye nini? Kwenye mzizi. Kilugha, kama tulivyosema katika asli ya Waraqati akwambia al aslu ma bunia alayhi ghayruhu, ama wengine watuambia ma yatafarra'u minhu ashay. Asli ni kitu ambacho chini yake hutokana na matawi, hutokana na vitu vingine. Lakini kiistilah ya maulama, ukiona katika vitabu, ima vitabu vya fiqh, vitabu vya nahau au vitabu vovote vya kielimu, yani elimu ya kisheria, ukiona neno al-asl ina maana tofauti, takriban maana 4 au 5. Katika maana min maani neno hili, yani min maani al-asl, ukisikia al-aslu fi kadha, gauluhu ta'ala kadha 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 kadha. Kwa hivyo neno al-asl linaweza kutumika kumaanisha dalili. Hata ukisoma sana mwenye yani hashia Bajuri utaona kama kwenye nini kwenye muamalati ndio jambo lilo yani lilotuka kwenye akili ndio nimelikumbuka. Utaona kama kwenye akizungumzia mambo ya muamalati, akizungumzia bei, biashara, akianza tu kwambia albay'u, akizungumzia lugha na nini na nini, mwisho atakwambia wal aslu fihi qabla al ijma', yani na dalili ya kuwa kufanya biashara ni halali kabla ya ijma'i ya wanazuoni. Atakwambia wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara, yani kuuza na kununua, wa harrama riba, na akafanya riba ni nini? Ni haramu. Kwa hiyo hapa Asli, neno asli limetumika kumaanisha dalili. Kwa hivyo mara nyingine mtu anaweza kuuliza ma huwa al-aslu fi dhalik, nini asli ya uwajibu wa swala? Nini asli labda ya uwajibu ya usul, ya kuwa swala ya witri ni sunna? Mtu akuuliza mal aslu fi dhalika, utamwambia gauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asli ama dalili ya swala ya witri ni maneno ya Mtume kadha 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 wa hakadha. Kwa hivyo neno al-asli huweza kutumika kama dalili katika istilahi ya maulama, na neno asli pia huweza kutumika arrujhan, kumaanisha arrujhan ama arrajih. Kwa mfano katika vitabu vya kiusuli ama hata vya kimantiki, mara nyingine utaona atakwambia yani mwanachuoni al-aslu fil kalami al-haqiqa, al-aslu fil kalami al-haqiqa, asli katika maneno ni hakika. Yani ukimsikia mtu yote akizungumza, lao akakwambia mimi bwana nimeona simba, mtu akwambia mimi nimemuona simba, asli ya maneno haya ni tuchukue maana ya simba ya hakika, yani arrajihu fil kalami alhaqiqa, arrajihu fil kalami alhaqiqa. Ukimsikia mtu akwambia mimi nimeona simba, huwezi kusema huyu bwana mwana mtu shujaa akatumia neno simba kumaanisha shujaa. La, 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 tutakwambia hii wewe kufasiri neno hili kumaanisha, yani kufasiri neno hili simba kumaanisha ni shujaa, tutataka dalili nyingine. Lakini kabla ya kupata hiyo dalili nyingine, asli yani rajih, yani ilo na nguvu zaidi, mtu akizungumza maneno yote ni tubebe yale maneno kwa uhakika, kwa uhakika wake. Mimi bwana nina kitabu, tubebe maana ya kitabu. Mimi ninamuona simba, tubebe maana ya simba. Kwa hiyo utaona ibara kama hii al-aslu fil kalami al-haqiqa, yani asli katika maneno, yani arrajih. Mtu yote akizungumza neno lake hubebwa kwa ile maana ya nini, ya uhakika. Naam. Pia al-asl inaweza kuja kumaanisha al-qaida al-mustamirra, qaida ya kuendelea. Al-qaida al-mustamirra, yani mfano wanatuambia neno asli inaweza kutumika kwa ibara useme aklul maita khilaful asli, aklul maita khilaful asli, kula maiti imekhalifu ile qaida iliyozoeleka, qaida ya kuendelea. Qaida ya kuendelea ni kuwa haifai kula maiti. Kwa mfano mnyama ambaye hajachinjwa Kiislamu haifai kula. Sasa lau mtu atakula, tutamwambia huyu amekhalifu nini? Amekhalifu ile kaida mustamira. Yani lau mtu yuko katika dharura, lau hatakula atakufa, itakuwa ni wajibu ale yule mnyama, hata kama ni mnyama ambaye hajachinjwa Kiislamu, tutamwambia lazima ule yule mnyama usife. Tamam. Akila pale tutamwambia hadha khilafu al-asli, hii ni kukhalifu ile kaida iliyozoeleka. Kaida iliyozoeleka ni kuwa aklul maita haramun, kula mnyama ambaye hajachinjwa yani kisheria, kumla yule mnyama ni haramu. Lakini lau mtu atakula kwa dharura, tutamwambia hadha khilafu al-asli, hii imekhalifu ile kaida iliyofanya nini, iliyozoeleka. Kwa hivyo hii ni maana ya tatu, ni maana ya tatu ya nini neno al-qaida al-mustamira. Pia al-asl huweza kutumika kumaanisha al-maqis alayhi, jambo lililofanywa kiasi, jambo lililofanywa nini, lililofanywa kiasi. Na hii itakuja inshallah katika mlango wa kiasi tukizungumzia yani masail ama mabahith ya qiyas. Tukiangalia tutatoa mfano tu haraka haraka. Sisi tuna kwa mfano Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezungumzia tembo, na pia limezungumziwa katika Qur'ani kuwa innamal khamru wal maisiru rijsun min amali shaitan, innamal khamru wal maisir rijsun, yani tembo bwana na aitwaje maisir, yani kamari, rijsun, huu ni uchafu. Tukajua hapa kuwa khamr yani ambalo ni tembo ni haramu, sawa. Sasa lau tutapata mukhaddarat mwingine, kinywaji kingine katika zama zetu, kinywaji ambacho chalewesha kama ile tembo, tembo ndo limetajwa katika Qur'ani, tupate kinywaji kingine kiitwe chochote, tuseme kile kinywaji tukiite Zaid, hatutaki kutaja vinywaji, tuseme kile kinywaji kimetoka chaitwa ni Zaid. Hicho kinywaji tukapata chalewesha kama vile tembo lafanya nini, lalewesha, tutakwambia kile kinywaji ni haramu. Kwa sababu gani kile kinywaji ni haramu? Kufanya kiasi nini tembo. Kwa hivyo hapa kuna kitu kipi ambacho hakutajwa na Mwenyezi Mungu wala mtume wake, ambao ni hiki kinywaji cha kulewesha, tamam, na kuna kitu kimetajwa. Sasa sisi tukafanya kiasi, tukafananisha baina ya hiki kinywaji kipya na kile kinywaji ambacho Bwana Mtume ama Mwenyezi Mungu amefanya nini, amekitaja. Tukasema basi hiki kinywaji kipya hukumu yake ni kama kile kinywaji ambacho Mwenyezi Mungu amefanya nini, amekitaja. Hii ni kiasi kwa ufupi. Sasa lile jambo ambalo limefanyiwa kiasi, si hiki kinywaji kipya, kile kitu ambacho tutakiita ni asli kimetajwa katika Qur'ani na Sunna, Ile katika mlango wa qiyas, katika mlango wa qiyas huitwa nini? Al-asl. Kwa hivyo utasikia kwa mfano kinywaji gani tukifanya, kwa mfano nabidh, tuseme nabidh. Nabidh wao maulama wasema ni kinywaji chochote kinacholewesha ambacho hakikutolewa na nini? Na zabibu. Kwa mfano tuseme an-nabidh haramun, limadha? Qiyasan ala al-asl wa huwa al-khamr, kufanya kiasi kwa ile asli ambayo ni nini? Ni tembo. Tamam. Kwa hiyo nabidh pia inakuwa ni haramu. Kwa hizi ni maana nne tumetaja. Maana ya kwanza ni kuwa neno al-asli yaweza kutumika kumaanisha dalili, neno al-asli yaweza kutumika kumaanisha ar-rujhan, neno al-asli yaweza kutumika kumaanisha al-qaida al-mustamira, na neno al-asli yaweza kutumika kumaanisha al-magis alayhi. Na pia neno al-asl yaweza kutumika kumaanisha ashay ama al-amr ama al-hukm al-mustashab, hukumu ilovutwa, hukumu ilofanya nini? Ilovutwa. Na hii sana maulama hutoa mfano kutumia mimea. Kwa mfano tuseme tuna mimea, mtu ana kijishamba kidogo, akachukua mimea akataka kupika kula ile mimea, akaja akamuuliza mwanachuoni, nini hukumu ya kula mmea huu? Na ule mmea hauna madhara yoyote, basi tutamwambia al-aslu al-halal, al-aslu al-hillu, afwan, al-aslu al-hil, yani asli ile hukumu iliyovutwa kutoka asli yake, al-asl al-ibaha, asli ya hukumu, jambo lolote ambalo lina faida yoyote, lile jambo nini? Ni mubah. Lile jambo ni mubah. Hii inaitwa al-hukm ama al-amr al-mustashab. Kwa hivyo ukisema al-asl al-ibaha, asli ya jambo lolote ambalo latunufaisha sisi ni mubah, ni jaiz, yani una ruhusa wewe ya kufanya nini? Ya kulitumia ama ya kula ama yani ya kulitumia lile jambo, madamu tu lile jambo linafanya nini? Halina madhara, ni mubah kutumia. Kivipi tumejua ni mubah? Kwa amri ambayo ni mustashab, ni amri iliyovutwa ambayo yaitwa ni baraa, albaraa alasliya ama albaraa, afwan, albaraa alasliya. Na hii pia itakuja inshallah katika mabahith, ni katika mabahith ya usuli, na kuna khilafu baina ya baadhi ya wanazuoni. Naam, asema shekhe, fal aslu ma alayhi ghayruhu buni. Asli ni kitu ambacho yani kitu kingine kimejengwa juu yake, yani juu ya hiyo asli. Kisha asema wal far'u ma ala siwahu yambani, na far'i ni kitu ambacho kimejengwa hicho. Sasa far'i kimejengwa, tawi limejengwa juu ya kitu kingine ambacho ni hilo lingine ni asli. Kisha asema shekhe, wal fiqhu ilmu kulli hukmin shar'i jaa ijtihadan duna hukmin qat'i. Inshallah tutaanza hapa katika madarasa atakayokuja, manake hapa kuna mabahith marefu kidogo, yani kuhusiana na taarifu ya fiqhi, kuhusiana na taarifu ya hukum. Inshallah tutakoma hapa. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam.